Andamana nasi hadi tamati. Mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Ann Wangechi. Viongozi wa chama cha UDA katika eneo bunge la Ol Kalou wameshutumu upinzani kutokana na kile walichokitaja kuwa kuchochea hali ya wasiwasi kabla ya uchaguzi mdogo wa tarehe 16 mwezi huu.
Wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, viongozi hao walikosoa shambulio la hivi majuzi dhidi ya viongozi wanawake katika hoteli moja eneo bunge hilo, wakisema upinzani unafanya hivyo ili kueneza hofu.
Huku uchaguzi mdogo wa tarehe 16 katika eneo bunge la Ol Kalou ukikaribia, joto la kisiasa limepanda huku wanasiasa wakilaumiana kwa cheche za maneno. Viongozi wa chama cha UDA wanaoendeleza kampeni kutafuta uungwaji mkono kwa mgombeaji wao Samuel Muchina Nyaga wameshutumu upinzani kwa kuzua hali ya wasiwasi. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alisema shambulizi dhidi ya viongozi wa wanawake kwenye hoteli moja katika eneo hilo lilitekelezwa na upinzani, akisema upinzani unatumia ghasia na propaganda.
Upande wa vita, hatuko upande wa vita katika uchaguzi wa Ol Kalou. Na tumeongea na watu wetu, na ndio hawa kina mama, sisi ni watu ambao tunapenda amani. Na tunasema hao ambao wanaleta vita wasitiunganishe kama chama cha UDA na hizo vita. Sisi sio watu wa vita, tunafanya kazi kwa bidii, tunaomba kura kwa unyenyekevu. Watu wa Ol Kalou wenyewe wataamua, na kwa hivyo maneno ya vita wasituingize hapo, na propaganda ya vita wasituletee.
Viongozi wao wametoa wito wa kudumishwa kwa utulivu na kutaka tume huru ya uchaguzi na mipaka kuhakikisha kuna haki, usawa na demokrasia wakati wa uchaguzi huo.
Hiyo maneno ya kuenda wakiharibu billboards za candidate wetu, sisi hatutalipisha. Tunasema wao wafanye nini? Washindwe, kwa sababu Mungu yuko. Sisi tumejitolea, tumeomba kura, tumefanya kazi, na tuna imani ya kwamba ataibuka mshindi tarehe 16, si ndio?
Hao wanakuja kwa sababu wamesikia kwa ubali, wako down, wako down, wako down kiasi, si ndio? Si ndio? Sisi wasituletee, tuko ngangari.
Aidha, walitaka upinzani kuendeleza kampeni inayoangazia masuala muhimu.
Mimi nataka niseme ile iko kwa roho, hata wakichoma billboard, hata wakirarua posta zake, hata wafanye nini, Muchina ako kwa roho za watu. Ni kweli si kweli? Muchina ako kwa roho yako, anaweza tolewa na mtu? Hata posta ikitolewa, si anabaki kwa roho?
Hata wapasue posta na bana, hawatanitoa wapi? Muko na Muchina kwa roho kweli, watu ya Ol Kalou? Na si story mnanipiga chenga, na si ati ni story mnanipiga mvako.
John Jacob Kuria, Darubini.